Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, na hii ni sehemu ya pili ya sinema yetu bora ambayo tumepata bahati ya kuitazama, lakini bila kusahau moja kati ya wadau ambao pia wameendelea kuwa pamoja, ambao hawa ni timu Baba Khan, wanangu wa faida, timu Mpwimbwi baba, anaitwa Malume Video Library, anayepatikana kule Mapinga Bagamoyo, unampata pale kwa Shekhe. Lakini pia tunauza movie aina zote, na bila kusahau unaweza kupata miendelezo ya wiki ya madjs wote wakali Tanzania. Sahau kama pale kwa Mwamba kuna flash memory card, charger original za simu aina zote, tena ni OG.
तुमसे दिल
Ila sahau kama kwa Mwamba pale unapata feni, anauza pia redio, cable, USB card reader, lakini anaingiza nyimbo pia aina zote kwenye flash memory card external, na pia anaingiza movie kwenye flash memory card external hard disk, lakini bila kusahau kama anauza CD MT.
जिंदगी हसरत
Na pia kwa Mwamba pale unapata aina ya movie ambazo zipo kwenye CD kwa wale ambao wanatumia CD kwa wakati huu. Pia unapata sinema ambazo zipo kwenye CD barabara murua, zimenyoka nyororo murua, yani twetwere. Unapata vitu kwa kitonga ni kwa Mwamba Malume Video Library, yuko kule Mapinga Bagamoyo, karibu na pale maeneo ya kwa Shekha. Unapata burudani buruburu, mambo yanakuwa ni bulbul, yani haina kuyumba. Anaitwa Malume Video Library, naye ni timu Mpwimbwi. Baba Nyonyo, upo bado hujasema? Nenda pale ukapate pia sinema kutoka kwa Karim Khan pia ambao zimenyoka na movie za mataifa yote pia unapata pale kwake na Malume Video Library. Huduma zetu ni bora, we the best in town.
मेरी धड़कन
Ndo yeye mzee wa Mpwimbwi Malume.
जाने अदा हो तुम, मेरी धड़कन की सदा हो तुम, मेरी सांसों की जरूरत।
Karibu sehemu ya pili baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ya sinema yetu. Hii ni sehemu ya pili ya sinema baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ya sinema. Baada ya kuona wamefanya kazi mzuri, lakini wamempoteza Mega ambaye walikuwa wanashirikiana naye wingi au huko UK walifanyiwa mambo mabaya. Kwa hiyo ni sehemu ya kulipa kisasi kwa vile walivyokomolewa, kwa sababu wao walikuwa sio wananchi wa nchi ile ya Uingereza, sio wazawa.
Cigarette smoking is injurious to health.
Kwa hiyo walifanyiwa fitina. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kulipa kisasi, kwa sababu wote hawa wamefanyiwa mambo yaliyokuwa sio mazuri na nchi ya Uingereza. Kwa hiyo walikuwa kwenye sehemu ya kulipa kisasi wote watatu, Mega, Akash Rana na Zayed Khan. 91.1. Pia tunashukuru Brightest Finance Assistance, Exim Bank, Indian Overseas Bank walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunatengeneza sinema ambayo itakuwa mzuri ya kupendeza na sinema ambayo imesimama barabara. TEZZ maana yake ikiwa ni spidi, na utakuwa na Ajay Devgan, Zayed Khan na huyu ni Karim Khan, Baba Khan. Ndio sauti ya Karim Khan unaisikiliza wakati huu, usije ukachanganya mafaili. Mimi ni Karim Khan, Baba Khan. Sio kila Khan anaweza kuwa ni Khan. Mimi ni Khan. Yes. Au wengine Kani Kan, lakini mimi jina langu ni Khan. Na hata kwa matamshi pia ni Khan. Khan kama Khan. My name is Khan. Venus Worldwide Entertainment tunawashukuru kwenye maandalizi ya sinema, na wao ni waandaji wazuri sana, wasambazaji bora wa sinema. Hii ni TEZZ sehemu ya pili. Tunaona yaliyomkuta Akash Rana.
Mister आकाश राणा के खिलाफ लगे सभी आरोपों को इंग्लैंड का
Kosa lake ilikuwa ni kumuoa Nikita Malhotra kwa tamaduni za Kihindu, ikiwa Nikita yeye alikuwa ni mwananchi wa Uingereza.
Bank accounts
Kwa hilo ndio kosa lake. Benki akaunti zake zote zinachukuliwa na biashara zake zote zitakuwa chini ya Uingereza, na yeye anapelekwa kwenye boda za UK, arudishwe kwenye nchi yao ya India na asije akarudi tena kwenye nchi hii.
और हमेशा के लिए उनके
Alijitahidi kujitetea kama sisi sio wahalifu, lakini inabidi arudi India. Jaribu, mimi sio mhalifu jamani,
मुझे इंसाफ चाहिए।
nahitaji haki kwa ajili yangu mimi na mke wangu. Alipigwa sana wakati ule. Haya ndio yanayopelekea yote kuyaona anayoyafanya ni kutokana na yale yaliyotendewa na serikali ya Uingereza.
मुझे लगता है हमें यहीं रुक जाना चाहिए।
Mimi nahisi inabidi tuishie hapa.
क्यों?
Kwa nini?
इरादा एक गुनाह करके अपनी
Lengo letu ni kutaka kuzifanyia uhalifu hizi benki na kupata pesa. Tuna lengo la kulipa kisasi, lakini tusihatarishe maisha ya watu.
में डाले बगैर
Tufanye kile ambacho tunataka.
खो चुकी है,
Mega tayari tumempoteza,
नहीं पड़े हो।
na wewe mwenyewe umejeruhiwa.
तुम्हारी जिंदगी खोकर मुझे पैसा नहीं चाहिए।
Mimi sitaki pesa, nahitaji maisha yako bwana mdogo.
अब पीछे हटने का कोई मतलब नहीं है sir.
Lakini itakuwa ina maana si kufanya yote haya mzee. Mega kweli amkufa.
और अगर आपकी वापस आने की उम्मीद ना हो
Na kama unataka kurudi kwenye matumaini yale ya zamani,
कब का फांसी लगा चुका होता।
mimi nafikiri nitarudi mwenyewe. Lakini tunaogopa kitu gani? Kama hatuwezi kushinda, tutafanyaje kama tutashindwa?
के लिए है ही और अगर जीत गए
Kama tukishinda,
तो आगे जिंदगी है।
tunaweza kupata maisha mapya. Umeelewa? Hatuwezi kuishia hapa. Lazima tutimize ile ambalo tulikuwa tunalihitaji kwa muda wote huu.
या संजय,
Ndiyo Sanjay.
आदमी जन्नत जाना चाहता है।
Kila mtu anataka kwenda mbinguni kwenye dunia hii.
तुम्हारा
Na watu wakifa unajua wanaenda wapi? Kosa lako leo sitaki urudie tena. Nitamaliza abiria wote. Kamwambia wewe si ndio uliita polisi wakati ule, rudia tena.
have you gone mad?
Wewe umechanganyikiwa.
Who the hell do you think you are? जब थे बम्बर तक पहुंचाने के लिए तो क्या?
Hivi unafikiri wewe ni nani? Nilikuambia upeleke pesa, wewe umeenda kuharibu plani yote. Unaenda na askari kwa ajili gani?
उस हरामखोर को पकड़ने का एक जरिया है,
Lengo lilikuwa ni kumkamata yule mhalifu.
करने का तरीका नहीं।
Na kuna ulazima.
Don't you tell me to calm down.
Usiniambie nitulie.
इनको बचा लगा रहा हूं ताकि
Usinitulize. Yaani treni tunahangaika tangu asubuhi kuwasaidia watu. Umeletwa hapo kwa ajili ya upelelezi tu, sio kuja kuniharibia mimi na kupotezea matumaini.
Mister Sanjay, I understand.
No, you
Mr. Sanjay, siwezi kuelewa.
train पे तुम्हारा कोई अपना नहीं है।
Kwa sababu ya kwa watu hawezi kupona.
हर एक मुसाफिर किसी न किसी का अपना है। मुझे लोगों की जान।
Sikiliza, kila mtu kwenye ile treni ana ndugu yake. Wale ni watu ambao tunawapenda. Na nini kazi yangu kumkamata mhalifu? Bas.
He will call, I'm telling you, he will call.
Na nikwambia nitampigia tena simu.
इसलिए मेरा आज यहां से नहीं जाएगा।
He will not call.
He will call.
Huyu hawezi kupiga. Kaambia atapiga. Lazima atapiga simu. Kweli kapiga.
Hello.
पैसा लेके Saint George square पहुंचो।
Lete pesa haraka sana. St. George hapo.
Last chance.
Haraka, hii ndio nafasi yako ya mwisho. Kamwambia anazitaka zile pesa. Kwa hiyo aende haraka apeleke.
Excuse me, mister.
Samani Mr. Hii ni kwa ajili yako nimeagizwa. Nani kakupatia? Ya kwako nimeambia nikuletee wewe.
Hey, listen.
We mtoto, amekupa nani hii? Sikiliza basi.
पीछे पड़े कचरे के डब्बे में डाल दो।
Weka hiyo begi nyuma yako hapo. Umeona nyuma hapo? Pale kuna chombo cha taka. Kaweka kweli? Mwenyewe anamuona yule. Inachukuliwaje ile pesa? Ngoja tuone. Yule kaingia kwenye gari chap chap.
अरे कचरे के डब्बे पर ध्यान दो।
Endeleeni kuangalia kwenye ile Chombo cha taka cha kijani hicho. Lazima kuna mtu atakuja kuchukua hizo pesa. Huyu bado hakomi. Anafikiria itakuwa njia ya kumkamata mhalifu. Mzee, lakini hakuna chochote.
कचरे के डब्बे पर
Endeleeni na masniper, tumeambia wategeshe eneo hilo hilo. Tunamhitaji huyu jamaa akiwa mzima. Mkimpiga risasi mumpige kwenye miguu.
There's your coffee, sir, and there's your receipts.
Afisa, kahawa yako hii, karibu kahawa. Macho kule kwenye lile chombo cha taka, mle ndio kuna pesa.
Jack's got something in his left hand.
Mzee, nimeona kuna kitu hapa, ngoja.
Bravo team, do you see anything?
Umeona chochote? Hapana, bado sijaona kitu.
आएगा आएगा।
Atakuja tu, lazima aje huyo. Leo namkamata. Leo lazima apatikane.
Target confirmed. Approaching drop point.
Target iko tayari.
Stay calm.
Kila mtu awe makini. Mfocus hapo hapo.
Negative, sir.
Negative mzee. Hapa tumebuki. Pale pale mlipuko. Huwezi kuamini pale kumelipuka. Ile begi imeingia chini. Kulikuwa kuna chemba pale. Ndio maana alimwambia weka pale pesa. Na alijua polisi watakuja. Kwa hiyo amelipua, chini yake kuna chemba, pesa zimeshuka zenyewe pap. Anachukua pesa anaondoka. Hii ilikuwa ni akili ya na Rayana. Hii kazama. Wewe tulia mshenzi. Ile wewe mshenzi, subiri kwanza. Anaenda tu mshenzi kakapigwa na bunduki yake. Anataka kumfahamu sura. Huyu nani? Wewe mshenzi. Pigwa uzito mshenzi. Unajua ifaa wewe kazi kazi. Yule amepiga risasi. Ana uhakika hapa tumeshampata. Kumbe ile ilikuwa danganya toto tu. Yule mwenyewe ameshapata pesa zake, yule anaondoka. Yaani anamuona huko, anaona kabisa yule. Huyu ameshindikanika, amebeba pesa anaondoka. Na hii treni huko bado spidi inaendelea, inazunguka tu. Kisimama.
सकता हूँ। They found the suspect. ये है उसकी picture.
Huyu ndio yuko naye, huyu anaweza kuwa anafahamu kitu. Huyu ndio kijana ambaye yuko naye. Huyu anamkumbuka, hawa alikuja kununua haya mabomu.
जल्द जान जाओगे।
Na aliwaambia hii inafaa kazi vizuri sana. Wewe tulia. Piga chuma shenzi. Rudi nyuma. Shuka, shuka. Jamani. Nionyesheni emergency. Nahitaji kutoka hapa. Sasa jamani utaruka. Tulieni kimya.
Station पहुंचने से पहले emergency brake लगाना है। Brake
Inabidi msimamishe treni kabla hatujafika kituoni. Wakisimamisha inalipuka hii. Na yeye hajui kama humu kuna bomu. Wameambia kama hii treni itapunguza spidi tu inakufa. Yani inalipuka. Ndio maana yake kufa pia si ni sawa tu, watu wote wanafia humo ndani. Huyu anataka kutoroka.
तुम्हें किसी को शूट करना है तो shoot me.
Kama unataka kumshoot yoyote, ni shoot mimi. We kama wewe mshenzi.
Hiyo shensi. Unataka kukimbia hapo? Umepata sababu eh?
ये ट्रेन खाली करनी पड़ेगी, खाली करनी।
Mimi siwezi kukaa kwenye train jamani.
मारे जाएंगे। ये train पड़ेगी।
Kimya. Kimya.
सच है, सच है।
Tutakufa wote kwenye train. Nimekwambia kimya. Ukweli gani?
खुद उसे बेचा है।
Mimi nilimuona yule alikuja kununua bomu kwangu, nilimuona kwa macho yangu mawili na nilimuona kituo cha treni. Ina maana kuna bomu jamani.
उसको
Unamfahamu? Ndio.
उसका Adil Khan.
Ni nani? Anaitwa Adil Khan. Anaishi wapi tuambie? Kasema.
Hello.
Hello.
क्या
Vipi Adil? Kazi imeisha? Yes, vizuri sana.
तबीयत कैसी है?
Unaendeleaje?
अब तो कमाल किया sir.
We mtu wa ajabu sana, mfanya kazi nzuri sana. Nakuja ndani ya dakika 5 tu. Okay. Wamepata pesa na walishauriana waache kazi hii. Ila wameshapata pesa, hii ndio itakuwa sababu ya wao kuacha hii kazi. Hakuna haja ya kudhuru maisha ya watu. Anatoka tu. Kamwona yule askari. Kwa sababu yule mjinga ndio kasema Adil Khan anakaa wapi. Na mguu wenyewe mbovu, sijui anatokaje hapo. Rudini nyuma, hakuna mtu yote kwenda huko.
Hello.
Hello.
दरवाजे से कोशिश करो,
Adil, jaribu kutoka kwenye mlango wa nyuma.
Police ने हर
Polisi wamezunguka kila mahali.
मैं ऊपर आता हूं।
Mimi nitakuwa kwako juu.
कीजिए मारे जाएंगे।
Au usijaribu kunisaidia. Maana nawe utakufa pia. Sitaki tufe pamoja. Hebu ondoka tu mzee. Ondoka tu kaka mkubwa. Yule kamwambia ondoka. Ambia jaribu kutokea mlango wa nyuma kwa sababu polisi wamezunguka nyumba nzima. Kwa hiyo Adil Khan anasema yuko tayari kufa peke yake, ila bosi wake asije. Kweli kaanza kutupiana mashambulizi na polisi. Mambo yameharibika eh? Team cover, team cover, cover, cover. Wazunguke hapa eneo hili mpaka akamatwe huyo. Ya kichwa shenzi. Dondosha silaha yako chini na tumekuzunguka kila mahali. Mikono yako juu. Dondosha silaha yako chini kwa sababu tayari umekamatwa. Tumekuzunguka kila mahali. Ah, wapi hajakubali. Uso kwa uso na mpelelezi.
अगर हिलोगे तो तुम
Kama ukijaribu kutoka hapo unakufa. Mimi au tunakufa wote. Sio mimi tu, hapa wote mimi na wewe. Hebu tazama. Bomu liko hapa lina hesabu kana mama yangu. Sekunde zimbaki 3. 2 mbaki 1. Weka toka. Yule alikuwa tayari amkubali kujitoa muhanga. Kwa hiyo ina maana Akash Rana atabaki peke yake. Amempoteza Adil Khan. Kwa hiyo maana yake kama alimpoteza na Mega, wakati huu yuko peke yake kwenye hii harakati. Hii ni ya Mega, hii hapa ni ya Adil Khan.
Vitambulisho vyao, passport, visa, kila kitu havina kazi. Sababu yenyewe si wameshafariki, atatumia nani? Kwa ilibidi achome passport zao wote wawili, Mega pamoja na Adil Khan.
क्या investigation strategy थी
Upelelezi jinsi unavyoendelea,
की? Defuse the bomb and save the passengers.
inabidi bomu liteguliwe na kusaidia abiria. Sasa wewe unafanya nini jamani?
से हो खुद को dirty Harry.
Unajua hao watu kwa nini huwapati wewe?
उसने खुद अपने आप को उड़ा दिया। It was a suicide.
Yule jamaa amejilipua, mimi ningefanyaje?
हमें क्या करना?
Haki ya Mungu. Sasa tunafanyaje? Maana wewe ndio tunakuamini kwa kazi hii. Mtegaji atapatikana.
वो सारा पैसा करने का जाल था।
Aliyechukua pesa ni nani? Ulipeleka pesa na mtu hujamkamata.
अब मारा काट दिया है।
Amepoteza pesa na amemuua aliyetega bomu.
हो सकता
Sasa bomu linateguliwaje kama aliyetega bomu mwenyewe amekufa? Manake abiria wanakufa, polisi hawa hawajui kazi, arudishwe India mbwa tu huyu. Wewe unasemaje?
तो मुंह तोड़
Unaniona mimi sina maana, sijui kazi yangu unanitukana.
मुझे
Niacheni kwanza. Mwache mzee bwana. Ngoja nifundishe adabu. Niambie mimi nirudi India kazi. Wewe ambia mshenzi tu huwezi kazi wewe.
बताता हूं उसको।
Ngoja nimuonyeshe.
Please
Tulia basi jamani, eh?
क्या बोल रहा है?
Hawezi kuniambia mimi hivyo. Aniambia mimi siwezi kazi.
ऐसे कमीनों की वजह से हम बदनाम हो रहे हैं।
Yaani kwa ajili yake mambo yanataka kuharibika.
हम एक आदमी लगाता है और उसकी वजह से उसकी पूरी कौम
Yaani kwa ajili ya mtu mmoja tu.
आनी पड़ती है।
Hajui kama watu wengi watakufa kwenye nchi hii. Alafu mtu anaanza kunitukana kuonekana mimi kazi yangu haina maana.
क्या मैं
Sasa leo nasemaje, iwe mimi au huyo mtegaji, na atapatikana tu. Siwezi mimi kutukanwa hivi.
Sanjay here.
Kaambiwa kazi hawezi.
Restaurant है दिल्ली दरबार।
Kuna mgahawa unaitwa Alford.
Table पे एक लिफाफा मिलेगा, उसमें bomb defuse करने की इंस्ट्रक्शंस है।
Nenda utaenda kupata maelekezo ya namna ya kutegua ile bomu, sawa? Kuna sehemu kaambiwa aende atapata maelezo namna gani linavyoteguliwa, kwa sababu wakati huu na yeye mwenyewe inawezekana kazi hii haina maana kwake. Anataka kuacha. Ni miaka mingi imepita, alikuwa amepata address ya mwanamke wake na leo ndio siku aliyokuja kumtembelea. Imepita miaka mingi, akumbuka wakati ule yule anarudishwa India. Hii ndio siku Akashi alikuwa anarudishwa nchini kwao na aliambiwa asije kwenye nchi hii tena. Yaani kafungiwa mazima. Jamani mme wangu jamani. Jamani ni mme wangu jamani, hakuna shida kati yetu. Wahindi wengi wanakamatwa wanarudishwa kwao. Ina maana hawakuwa peke, sio kama Akashi tu ndo alifanyiwa hivi, hapana. Na ukirudishwa kwenye nchi yako huruhusiwi kuja kwenye nchi hii tena. Hii ndio siku ambayo alimwacha na maumivu sana anayempenda. Haamini kweli kama amerudi.
बहुत कोशिश की तुम्हें ढूंढने की,
Nilijaribu sana kutafuta,
phones, letters, emails
kupiga simu, kutuma barua, lakini sikupata habari yoyote kuhusu wewe.
मिला। इसे पूछूं वहां से
Muulize babako.
तक जेल में थी।
Alienda jela miaka 6.
हमने जो लोन लिया था वो मेरे नाम पे था।
Ule mkopo tulichukua kwa jina langu.
जाने
Miezi 6 upo jela baba. Kwa hiyo inabidi ule mkopo ni ulipe mwenyewe.
हुआ और फिर jail.
हमारा बच्चा।
Na mtoto wetu yuko wapi?
He's playing outside.
Anacheza nje. Kumbe wakati ule alimwacha mjamzito. Ni wa kiume? Yeah.
Daddy.
Baba.
मुझे पहचाना कैसे?
Amenijuaje kama mimi babake? Hebu tazama hii picha.
पिछले 4 साल से मैं तुम्हारे बेटे को
Nilikuwa namwambia mwanao miaka 4 iliyopita kama huyu ndio babako.
तुम्हारा इंतजार करता।
Kila siku alikuwa anakusubiri tu na alikuwa akiona picha yako.
आपका
Unaitwa nani? Akash. Yes, amechukua jina la baba.
Go out and play, Akash.
Nenda nje ukacheze mwanangu.
आकाश नाम में एक छोटा सा काश है।
Nilimpa Akash kwa sababu ndio tumaini langu nilobaki nalo. Nilitamani ungekuwa hapa,
काश हम साथ में इस उम्मीद में जीने के लिए।
lakini nilishindwa nimpe jina gani ambalo linafaa. Nikaona bora nimuite Akashi kwa sababu hiyo ilikuwa huyu ni alama yako.
लेने आया हूं।
Nimekuja kuchukua. Tuondoke. Amekuja kumbeba ili mradi waondoke warudi pamoja kule India.
दरबार में हमारे लिए रखी थी वो
Kuna habari tuambieni jamani, kuna mgahawa wa Darbari umelipuliwa.
ये एक आखिरी बार बता दो कि इस बॉम्ब को हम कैसे डिजार्म करें।
Tunataka kujua namna gani tunaweza kutegua ile bomu. Asanteni kwa hilo. Kwa hiyo hawana muda wa kupoteza.
Okay, one second.
Sekunde moja.
कि अगर हम एक दूसरी train,
Kwanza lazima ipatikane timu nyingine ya uteguaji wa mabomu.
तो क्या वो पैसेंजर्स को एक ट्रेन से दूसरी ट्रेन में ट्रांसफर कर?
Sasa tunatafuta nafasi, tutawahamisha vipi hao abiria kutoka treni moja kwenda nyingine? Lazima itengenezwe njia ya kuwafaulisha. Kwa hiyo lazima watafute treni nyingine. Hapa ndio wanatengeneza njia ya kuwafaulisha. Inabidi hapo kuvuka kazi. Hii itakuwa ndio njia rahisi ya kuwatoa abiria kwenye ile treni ambayo ndio ina bomu. Jitahidini jamani. Twende jamani, kifo. Naogopa kufa eh? Twende. Mzee ameteleza. Twende. Bibi jitahidi. Usiangalie chini jamani, nakufa. Usiangalie chini bibi, usiangalie chini. Uangalie huko juu jamani. Jamani na dedi. Ya twende. Twenyewe amezeeka lakini bado anataka kuishi tu, kufa hataki. Si ushazeeka wewe? Jaribuni kuharakisha. Jitahidi. Inatakiwa afungue hapo baada ya kuwafaulisha, kwa sababu mbele kule kunaweza kuwa kuna sehemu ina vyuma. Hapa unaona hapa anakufa hapa. Atapona kweli? Karuka. Wewe mshenzi. Amekosa. Alikuwa ana dedi.
Manish, someone's
Mr. Manish, kuna mtu anataka kuonana na wewe.
Who is it?
Ni nani?
I'm Megha's friend.
Mimi rafiki yake na Mega.
उसने मुझे तुम्हारे बारे में बताया कि
Aliniambia kuhusiana na wewe, kwa hiyo nimekuja hapa. Uko hapa kunilipia ada ya operation, sio? Huyu ni dada yake na Mega ambaye alikuwa anafanya kazi na kina Akash. Kaambia ndio, mimi nimekuja kulipia ada.
Arjun, ये कौन से आकाश की बात कर रहे हो तुम?
Eti unaongelea kuhusu Akash gani? Akash Rana.
दीदी के मुंह बोले भाई हैं।
Yule alikuwa ni kama kaka kwa dada yangu.
वो और आदिल भैया दोनों मुझे ऑपरेशन से पहले मिलने आएंगे।
Mara ya kwanza kabla ya mimi kufanyia operation walikutana.
आकाश के बारे में कुछ कहा ही नहीं।
Adili amewahi kujua chochote kuhusiana na Akash?
वो 4 साल पहले दीदी और आदिल भैया के
Miaka 4 iliyopita alikuwa ni bosi wa dada yangu na alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja.
company बंद करके
Baadaye kwa sababu wao ni wananchi wageni kwenye nchi hii, ikalazimika wamrudishe nchini kwao ambaye ni Akash Rana, na wale wafanyakazi wake wakapotea.
हाँ,
Global services.
Global.
Walikuwa ni watu wanajihusisha na masuala ya uchapishaji wa magazeti.
दीदी ने कहा था वो ऑपरेशन से पहले आ जाएंगी।
Dada aliniambia atarudi kabla ya mimi kufanyia operation. Huyu ni kaka yake wa Mega. Alikuwa anajua labda ni Akash.
Hello Vikas,
Vikas,
Akash Rana के नाम पर एक background check करो।
hebu naomba uangalie background ya mtu anaitwa Akash Rana. Miaka 4 au 5 iliyopita alikuwa na kampuni ya Global Services.
company है जिसमें वो काम कर, दोस्तों उसकी हर हरकत की जान।
Nahitaji kujua kuhusiana na familia yake na kila hatua yake afuatiliwe. Ni nani huyu jamaa?
Please charge for Mani Solanki. I think it's
Hii hapa kwa ajili ya Malia Solank.
Sorry, what name?
Mani Solanki.
Samahani, huyu anaitwa Malia Solank. Ameshalipwa pesa yake.
He was just here. He left for the ward.
Kuna mtu amekuja kulipa hapa. Nani kamlipia yule bwana mdogo pesa? Mwambie sasa hivi ametoka. Akash Rana alikuja kulipa hela ya operation.
Vikas
Huyu jamaa atakuwa hapa hapa huyu.
bill भरा है,
Amelipa hospitali hapa, amelipa bili.
करवा रहा हूं।
Hebu waambie hospitali yote ifungwe na milango yote.
Put me through security.
Pigia ulinzi.
This is Detective Arjun Khanna, counter terrorist.
Detective Arjun Khanna.
The train bomber has been
Jamani, yule mtegaji wa bomu kwenye treni inaonekana yuko hapa hospitali.
spotted. I want you to lock all your doors.
Kwa hiyo fungeni milango yote, asitoke kwenye njia yote ya kutokea. Polisi wanakuja.
शक्ल देखनी है।
Sorry?
I mean, I want you to identify him.
Nahitaji uniambie yukoje? Jaribu kumdefine, unamkumbuka anafananiaje? Kamchukua yule nesi kwa sababu yule anamjua jinsi anavyofanania. Kwa hiyo labda anaweza kumuona haraka. Huyu anatoka. Ameshamlipia yule bili kwa ajili ya operation yake ya macho. Kaka yake wa Mega. Hawa ni Wahindi ambao walikuwa wanafanyiwa ukatili sana kwa sababu wao ni sio Waingereza. Kamwona kwa nyuma yule, unajua.
There he is.
Yule pale. Yule pale.
Come that way.
Amekimbia. Twende twende. Twende huko. Yule kaingia kwenye gari. Itakuwa hii. Twende. Polisi.
Come on.
Haya, shuka. Hapana, sio huyo.
Open the boot.
Fungua buti. Mwenye huyo.
Sorry.
Ya, samani kwa usumbufu. Wenzie wamefika, lakini alikuwa pale pale akamkosa kidogo tu.
Ann. She's seen the suspect.
Huyu anaitana, huyu alimuona muhusika. Kwa hiyo anafahamu.
Every person boot to be checked now.
Nahitaji kila mtu achekiwe na tucheki mabomu. Huyu dada watakuwa naye kwa sababu aliona sura yule bwana.
8 बजे की फ्लाइट है, उसके साथ कोई निकिता राणा और एक बच्चा भी है।
तुम कहाँ?
Inaonekana mtoto na yuko na mwanamke anaitwa Nikita Rana na anataka kuelekea airport.
To the check-in. भी उन टिकटों पर plane boat.
Mfuatilie tiketi zake za ndege, Vitambulisho, kila kitu.
Are you listening?
Fuatilieni. Wao wanataka kumfuatilia tu Nikita Rana. Wakimpata huyo wameshampata Rana mwenyewe. Akash Airport ndiko ambako itakiwa wawai. Kumbe kama wacha mle mle kwenye gari. Airport hapo.
नाम का कोई भी आदमी check in
Kuna mtu anaitwa Akash Rana.
और किसी और फ्लाइट में भी इस नाम की
Na ni mtu wa karibu na huyo mwanamke. Tumeambiwa kuna ndege anakuja kupanda.
कोई भी इंडियन, कोई भी एशियन दिखाई दे उसे।
Kutakuwa ni Muhindi au Muasia? Ambia hao huyu atakuwa ni Muhindi.
आकाश की कोई फोटो, कोई
Je, una picha naye ya Akash au kitambulisho cha huyo ambaye ndio anaitwa Akash Rana? Kwa wameambia kuna Akash Rana leo anataka kusafiri. Je, ndio huyo anayemtafuta wao? Ama inawezekana ndiye alienda kulipa bili? Kwa ndio hicho ambacho anahisi.
किसी फ्लाइट से नहीं जा रहा है।
Hataki kupata ndege.
Paris की अगली ट्रेन कितने बजे निकलती है?
सर आखिरी train निकल जाएगी।
Hataki kutoka hapo. Treni imebaki lisali 1.5 kuwasili sehemu husika.
Come on, let's go.
Huyu jamaa tufaa si wapumbavu. Hebu twendeni.
जो चिट्ठी तुमने दिल्ली दरबार में हमारे लिए रखी थी वो रेस्टोरेंट के साथ
Itakuwa ni bahati kwetu kwa sababu ule mgao uliochomwa kuna namna anahusika na huyu jamaa aliyetega bomu, huyu ndiye ambaye tunamhitaji na ndiye anafahamu matukio yote haya.
अपील करके बता दो।
Sir, ministry से ऑर्डर है, train पड़ेगा।
Ametuma amri waziri, tena bidi isimame kituo cha Grassau.
Sir, उनके मुताबिक स्टेशन खाली करवा दिया गया है और एक 90 मेंबर्स की रेस्क्यू टीम भी वहां पहुंचा दी गई है।
Kuna timu ya watu 90 ambayo inabidi wafike kule.
Speed घुस सकती और वैसे भी
Ambia wawe mpagao wao. Treni haiwezi kupunguzwa spidi, italipuka.
Speed कम नहीं कर रहे, 6
Kama hawezi kupunguza spidi, inatakiwa treni ipate crash.
के अगेंस्ट क्रैश करवा Brigades पहुंच चुके, भी स्प्रे करना शुरू,
Speed ni zaidi ya 60 na inapita kwenye madaraja hivyo hivyo. Uone kama inaweza kuleta hatari.
सब स्टैंड बाय पर हैं,
Kila mtu akae standby kwa hilo.
Shift करवाया जा रहा है।
ऐसे तो आधे से ज्यादा लोग मारा जाएंगे।
सर, उनका लोग तो बच जाएंगे।
Watu wengi watakufa. Haya, tujaribu kuokoa wachache.
Sir,
Hapana, ujinga huu. Mzee yuko hewani, kapiga simu mhalifu.
Train में बम नहीं है,
Sanjay, treni hiyo haina bomu.
तुम झूठ बोल रहे हो।
Muongo wewe.
Bomb squad ने कंफर्म किया है, मैंने
Wewe umethibitisha kabisa kama kuna bomu tena chini ya treni?
लेकिन तारें नहीं जोड़ी।
Ndiyo, lakini bomu wala haifanyi kazi ile.
में जो लेटर भेजा था उसमें
Barua ile ulivyosoma kwenye ile mgahawa iliandikwaje?
मासूमों की जान के साथ मत।
Bwana, usijaribu kucheza na maisha ya watu. Siwezi kusema kingine zaidi. Nimekwambia haina bomu.
Just a minute, just a minute.
Jamani, subiri.
Bomber just called.
Amenipigia simu aliyetega bomu, anasema hakuna bomu kwenye ile treni. Muongo.
ये चांस नहीं ले सकते
Wapi, haiwezekani kuhangaika kote huku.
ये हम and train
Atuambie eti kwamba treni wakati haina bomu.
मैं इसी वक्त उस ट्रेन को रोक रहा हूं।
Mimi nawaambia waisimamishe.
इसको नजरअंदाज
Hapana, usikurupuke. Jaribu kuelewa.
मैं यहां इंचार्ज हूं।
Mimi ndio in charge hapa na mimi ndio kazi yangu na ndio naongoza hapa. Nawaambia wasimamishe treni kwa sababu haina bomu.
Sir, पर आप क्यों उसका विश्वास कर रहे हैं?
Mzee, kwa nini unamwamini huyo mhalifu?
होता
Ni kweli ni muongo, ila na imani hawezi kupiga simu tena.
You wouldn't have called.
Amepiga, hawezi kupiga tena.
कोई गड़बड़
Kama ni muongo asingenipigia simu kuniambia. Ambia baba, ukikosea
सड़ोगे।
maisha yako yote unateketea. Johnny,
Train.
simamisheni hiyo treni. Yeye ana uhakika mhalifu alichomwambia ni kweli, ile haina bomu. Kama ni pesa yeye amepata.
Hello,
Hello?
मैं स्टेशन पे तुम्हारा इंतजार करूं।
Nitakusubiri kituoni.
I hope you come.
Natumaini unakuja. Alimwambia inabidi waondoke, anamwambia anakuja. Si alimwambia amekuja kumchukua waondoke waende India. Pesa anazo kama zote. Mkwanja, liekete, chekwa, mbumba. Ana mayulo kama yote.
Alikumbuka wakati ule zilimsaidia alivyopigwa risasi akajikinga na zile pesa. Habari,
Nikita Rana.
we ndio Nikita Rana? Yes, ndo mimi. Kule kwa mkeo ameshafika yule askari. Kamwambia wewe ndio Nikita? Ambia yes. Tunamuona Nikita amebeba mwanae na alikubaliana kuonana huko. Anataka kuangalia yeye anakutana na nani? Maana yake lazima atakutana na Akash Rana. Kwa hiyo kamruhusu atoke, yeye anatazama huyu anaenda kukutana na nani?
Nikita,
Nikita.
ध्यान से देखो,
Nikita, hebu angalia vizuri, nataka nimuone mmeo.
जैसी वो तुम्हें नजर आए।
Watu 500 wanaweza kufa na pia wanaweza kuokoka kwa ajili yako. Lazima tumkamate huyo mme wako ili atuambie ukweli. Kwa sababu bado alikuwa haamini kama ile kweli treni haina bomu. Kwambia nakutegemea wewe, watu 500 wataokoka kwa ajili yako.
He's here.
Jamani, anakuja.
उसके पास जाओ निकिता,
Sogea karibu yake.
उसके पास जाओ।
Nenda alipo, sogea.
Authorities have confirmed that the bomb on the Glasgow-bound train
Imedhibitika kama ile bomu
high tension ordeal
masaa 14 wasubiri kujua mwisho ni nini, lakini inasadikika hakuna bomu na abiria wote wako salama, kama vile wanashuka na kweli habari inaonekana.
finally ended. Began
Bomb connected नहीं था।
Kikweli kumbe jamani, train ilikuwa ina bomu.
ये सारे।
Kila mtu yuko salama, abiria 112 wako salama ambao walikuwa bado hawajafaulishwa kwenye treni nyingine. Na tayari polisi wako hapa. Yule alisema hakuna bomu lakini amekamatika.
मेरी तरफ मत देखना।
Usiniangalie. Kamwambie mmewe usiniangalie. Watashtuka, ngoja ni mzuge huyu. Mkewe mwenyewe ana akili.
Nikita, Nikita,
Nikita. Nikita. Nikita hapatikani hewani.
Nikita,
Hataki kuongea naye tena. Nikita, unanisikia?
कहाँ है वो?
Yuko wapi?
I'm asking you, where is he?
Yuko wapi nakuuliza?
Please tell me, where is he?
Hebu niambie yuko wapi?
आकाश नहीं था।
What do you mean?
Alikuwa sio Akash. Una maana gani kusema hakuwa Akash? Ni amani mtu mwingine?
देखा,
Mimi najua kama ulimuona.
झूठ मत बोलो।
Acha kuniambia uongo. Hebu niambie kweli. Wewe ndio unayeniongopea sio mimi.
Yes,
Ulisema mume wangu ametega bomu.
he is the bomber.
Ndiyo, ndo alitega bomu.
यही मौका है पैसेंजर्स की जान बचाने का।
Na hii nafasi ya kuokoa abiria. Una mshenzi, unaongopa tena. Mshenzi kabisa. Mume wangu mimi nimeona kwa vyombo vya habari treni iko salama na abiria wote wako salama. Unajaribu kutaka kumuingiza mume wangu kwenye matatizo. Kwa ajili ameingia kwenye nchi hii. Alikuwa anamhitaji mkewe na mwanae. Kwa nini mnanifanyia hivyo?
कानून की नजरों में वो मुजरिम है।
Mbele ya sheria yule ni mhalifu.
Rio,
Unajaribu kumsaidia mhalifu. Unajua unaingia matatizoni. Utapata adhabu.
करना चाहता था।
Alikuwa anataka kusaidia watu tu.
आपके कानून, आपके law,
Hivi unajua nini kuhusiana na familia za watu? Sheria yako ndio inaharibu kila kitu.
वो यहाँ से हमेशा के लिए जा।
Mwacheni aondoke.
मैं ऐसा होने नहीं दूंगा।
Siwezi kuacha hilo litokee. Lazima nitamkamata. Ni kazi yangu.
तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती।
Siwezi kusaidia mkamate mume wangu. Mtafute mwenyewe kama unaweza.
Please.
Hebu nisaidie. Nisaidie madam. Hapana. Yule kakataa. Mtoto anamuona baba. Uso kwa uso anaangalia na babake. Baba, aya karibu huyu.
No, no, that's not him.
Hapana, sio yule.
Akash नहीं है।
Yule sio Akash.
That's not him.
Ai, we haiwezekani. Mama ambia sio yeye, akamwambia wapi? Itakuwa ndio mwenyewe huyu. Kwa ilibidi aanze kumfuatilia. Akajua yule ndio Akash Rana, Ajay Devgan. Amejitahidi kweli kumwangalia kuna kule, lakini bila mafanikio.
Akash Rana amepotea. Ile anatokea tu. Oh, uso kwa uso. Kageuza.
Calling all units.
Ambia ngoja. Mtegaji wa bomu yuko hapa. Anapatikana muda huu. Kichwa shenzi. Amwai. Pigwa zito shenzi. Ngoja niluke. Anil katimba leo. Yule hajakubali kukamatwa. Weka piga chuma. Weka mkosa. Weka tole shenzi. Ameteleza shenzi. Tulia. Hivyo hivyo ulivyo. Tuliza mshono. Bunduki ipo kwenye mikono ya Akash Rana.
अब जा सकता हूं।
Hivi naweza kwenda?
तो है तुम्हें,
Unaweza kwenda.
मगर jail.
Lakini jela, unarudi jela. Kwenda unaenda, lakini unaenda jela. Bora ujisalimishe mwenyewe kwenye mikono ya polisi.
You don't have any choice.
Huna chaguo. Bado chaguo ninalo. Yaani bado chaguo ninalo, usinipinge. We ni mhalifu.
सजा से नहीं बच सकते।
Huwezi kutoroka adhabu yako.
Criminal होने की क्या जरूरत है?
Hutaki kumpa adhabu mhalifu usiyemjua uhalifu wake.
क्या गलत किया था मैंने?
Hivi kosa langu mimi nini?
जिंदगी का सपना,
Kama alivyofanya zamani, nilitaka kutimiza ndoto ya maisha yangu, kufanya kazi, kuwa mtu wa kujituma, kuwa na familia.
जो उनकी मदद की तो वो sabotage,
Nilihitaji kusaidia watu wengine, nikaitwa muuaji.
जिससे शादी की तो वो rape.
Nikafikia kuitwa mbakaji kwa mwanamke ambaye tunapendana, kwamba nimemlazimisha, nimembaka. Kila mtu alinichukulia mimi mtu mbaya.
मेरी उम्मीद,
Mke wangu na mwanangu ndio tumaini langu la baadaye, na ndio kila kitu hao.
तुम्हारी भी बीवी होगी, बच्चा होगा।
We pia utakuwa na mke na mtoto. Hebu uliza moyo wako.
जगह होते तो क्या करते?
Hivi ungefanya nini kama ungelikuwa ni wewe uko upande wangu? Yaani wewe ungekuwa ni mimi. Hivi bado unafikiria mimi nina makosa? Basi chukua bunduki unipige risasi.
मैं जा रहा हूं।
Niue tu, ila mimi naondoka kwa mwanangu pamoja na mke wangu.
एक रात से।
Nahitaji kumkumbatia mwanangu usiku mmoja tena kwa amani. No! Maskini anawakataza wasimshambulie. Wamempiga risasi nyingi sana Akash Rana. Oh, maskini Ajay Devgan amechelewa.
कई ख्वाब थे हमारे जो
Tuna ndoto nyingi sana ambazo zinabaki kuwa ni ndoto kwetu. Kuna mapenzi, ila tunamshukuru Mungu kwa yote.
तुम्हारा ये खत पढ़ना यकीन है कि मैं तुमसे बहुत दूर
Kama kusoma hii barua utajua kama siko mbali na wewe.
छोड़कर
Mwanaume mmoja ambaye anaweza kufanya makosa na kuharibu maisha ya watu wawili, mke wangu na mwanangu.
बर्बाद हो गई। अपने
Mwanaume aliyefanya makosa kuwafanya wawili kuteseka. Kosa langu ni kuahidi na kutokutimiza ambayo alitakiwa.
और मुझ
Nisamehe sana mke wangu.
बताना कि उसका बाप बुरे।
Hii ni Akash, namwambie mwanangu, nilijaribu kuwa baba mzuri, lakini mazingira ndio yalisababisha hayo. Mwambie nampenda mwanangu, na umwambie baba yake alikuwa anapigania haki yake.
मैंने send के उसमें से आधे पैसे आदिल की माँ और मेघा के भाई को
Tuma pesa kiasi kwa kaka yake wa Mega, na pesa nyingine utakaa nayo wewe.
मिले।
Tutakutana maisha mengine, na nakutakia mwisho uliokuwa mwema mke wangu na wewe. Kwa heri ya kuonana na kupenda. Hiyo ndio barua ambayo aliandika marehemu Ajay Devgan.
Tumemaliza sinema yetu bora ambayo tumepata bahati ya kuitazama, ilikuwa ya Anil Kapoor, Ajay Devgan. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Karim Khan, Baba Khan, 0694 0653 22. Mawasiliano yangu mimi ndani ya Vad.
आगे आगे रास्ता बढ़ गया, पीछे पीछे खतरा पड़ गया। आगे आगे रास्ता बढ़ गया, पीछे पीछे खतरा पड़ गया। तेज तेज नजरों ने कहा, फना हो गया जो डर गया। रफ्ता रफ्ता यूं पारा चढ़ता है, डर से डरने का खेल चलता है। Everybody bloody everybody wants to win the race. Play this. Everybody thinks, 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 thinks. Everybody
For more entertainment, log on and subscribe to www.youtube.com.